Tulikuwa tunafikiri kwamba tutakuwa Wamarekani tu, lakini kumbe Mungu anayaona maono kwamba yatakuwa mapana. Hivyo Mungu akapeleka hadi Afrika na Kanada pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi mwezi wa 6 tuko na mkutano Kanada wa wana wa manabii. Ni Mungu anapenda hivyo. Hilo ndilo jina langu, Yohana Alimasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru sana Mungu ambaye alinipatia kibali. Hichi ni kibali kwa sababu nilikuwa sitarajii au kutegemea kama ninaweza nikafika hapa, lakini kwa sababu watumishi wa Mungu wamekaa kwenye magoti, lakini pia maombi ya mama hapa Mungu aliyasikia. Abe changi wema.
Amen.
Na Mungu akatupatia kibali, nilisafiri salama na nikafika hapa salama. Amen, amen.
Amen.
Somo letu leo tutaanza kwenye kitabu cha Ezekieli. Msimamizi wetu alianza sura ya 22 ambako alisoma na akasoma mstari wa 10 akashuka mpaka 12. Mimi nitasoma hapa kuanzia kwa 30 hadi 31 ndani ya ile sura ya 22. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitabu cha Ezekieli sura ya 22 na mstari wa 30 mwisho 31. Amen, amen.
Amen.
Ambayo inasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu. Lakini sikuona mtu. 31 inasema, kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Somo letu ambalo tutajifunza siku ya leo, nimeanza na saa ngapi? Nende nikiondoka kuweka kidogo. Saa ngapi? Saa 7 na 54. Saa 8 hiyo. Nimeanza saa 8 kamili, si ndio?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana anatafuta mtu wa kutengeneza boma ambalo lililoharibiwa au lililoharibika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa somo letu sisi ni nani atakayesimama? Ni nani atakayesimama kutengeneza hili boma ambalo limeharibiwa? Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. Amen.
Ni nani atakayesimama kulitengeneza? Hichi kitabu cha Ezekieli ni kitabu kizuri sana. Ikiwa tunaweza kuwa waombaji wa kuweza kujifunza vitabu ndani ya mabiblia, naweza nikapendelea na kuambia kwamba hichi kitabu cha Ezekieli na chenyewe huwa unajifunza, kwa sababu mko mambo mengi ya kutuhimiza, mko mambo mengi ya kutupatia moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kutuhimiza katika safari ya kwenda mbinguni. Amen.
Amen.
Mungu iko anasema na Ezekieli ya kwamba alitafuta mtu ambaye atakayesimama kwa ajili ya kutengeneza boma. Na bini mabebe boma tunaitenda hivi boma. Tunaweza tukaita fence, si ndio? Fence, mkiona fence lupango, tunaweza tukaita vile. Bwana Yesu asifiwe. Au tuite ukuta. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukuta ambao ulijengwa na ukabomolewa. Hilo nalo tunaweza tukaliita mwa hilo jina boma. Sasa Mungu iko anatafuta ni mtu gani tena ambaye atakayesimama na kutengeneza kile ambacho kilibomolewa. Abe changi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini sauti ya Mungu iko inasema na Ezekieli ya kwamba ijapokuwa niliweza kumtafuta huyo mtu katikati yenu, sijamuona. Sijamuona. Ndio maana mimi ninataka kusimamia sana katika hichi kitabu hapa ambapo tumesoma Ezekieli hii sura ya 22 mstari wa 30 hadi 31. Aseme alitafuta mtu huyo hajamuona miongoni mwetu. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Ni kwa nini Mungu alitafuta mtu katikati ya watu hao, lakini hakumuona huyo mtu ambaye anaweza akasimama? Ni kwa sababu ya maasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya maasi yalisababisha Mungu asione mtu ambaye anaweza akasimama akatengeneza boma ambalo lililobomolewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
31 inatuambia kwamba kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao. Mungu kwa sababu ya kuwatafuta au kumtafuta mtu ni nani atakayesimama kutengeneza, hakumpata. Sasa amemwaga ghadhabu katikati yao. Halo.
Halo.
Ghadhabu, tunajua ghadhabu. Ghadhabu, hasira ya Mungu. Mungu amemwaga hasira juu ya hao watu kwa sababu ya kumkosa mtu atakayesimama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni mkutano wa waombaji. Ni lazima tuambiane kweli. Amena.
Amen.
Ni sisi waombaji tunasema kwamba ni sisi kanisa bila maombi imefanya nini? Imekufa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa haya maombi yasipokuwa na umoja, yasipokuwa na upendo, ili kanisa litasimama?
Hapana.
Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Ni lazima Mungu atamwaga ghadhabu ndani ya waombaji tu wa mama. Amen.
Amen.
Tutakufa wengi sababu hatutaki kutekeleza na hatutaki kushika na hatutaki kusikia sauti ya Mungu. Ni nani ambaye atakayesimama ili kutengeneza kanisa iwe vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Labda kanisa umekuwa chuki, labda ndani ya kanisa hamna upendo. Nishawahi kuona waimbaji wanaimba upendo, upendo ni tunda lako. Na huyo dai nakyo wamukemba nakyo mnamtengela. Ama tengela bikombe bisatu mnaona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapo kuna upendo?
Hapana.
Tuambiane, kuna upendo hapo?
Hapana, hapana.
Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Hasira ya Mungu itawaka kwa sababu Mungu iko napenda katikati yenu ninyi mnaonitazama na mimi ninaowatazama. Mungu iko anapenda kusimame mtu atakayetengeneza, atakayesimamisha hizi huduma, iwe hapa hapa Idaho inenongocha Idaho ngisa wa vile.
Mm.
Amen, amen.
Amen.
Iwe Marekani nzima, ni nani atakayesimama kutengeneza huduma ya Mungu? Ni nani atakayesimama kutengeneza kanisa? Makanisa watu wako wanauana, watu wako wanachukiana. Amen, amen.
Amen.
Nani atasimama? Ni nani atasimama? Mungu yuko anatafuta mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Labda anaweza kuwa mama Vumia, labda anaweza kuwa dada pale. Usijione kuwa ni mdogo, Mungu anaweza akakusimamisha. Amen, amen.
Amen.
Sisi cha kufanya tuondoe, ni kitu cha kuondoa mambo inayomkwaza Mungu, mambo isiyompendeza Mungu, ili Mungu atusimamishe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mtu mmoja kambini Nyarugusu alikuja, alikuwa anaitwa Abshalom, nilikuwa ningali pale, akasema jamani, ninyi Wakongomani, akasema unabii pale. Unajua hauwezi ukapinga unabii, si ndio jamani?
Ndiyo.
Akasema katikati yenu jinsi Mungu iko anawapeleka huko katika nchi za ugeni, huko ndiko kutatoka rais huko atakaye kwenda kufanya nini? Atakaye kwenda kuwa rais wapi? Ndani ya nchi yenu ya Kongo. Hili neno alilisema. Amena. Pengine walikuwa na wenzake walisikia hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nani atakayesimama kwenda kuwa rais wa Kongo? Atuletee amani ndani ya nchi ya Kongo. Tuko tunazaa watoto hapa. Mtoto gani mwenye atasimama awe rais hapa? Atuletee amani hapa. Wanaume kwa wanaume wasiolewe, wasioane. Wanawake kwa wanawake wasioane. Ni rais gani ambaye atasimama? Sisi tuko na ndoto gani? Lakini ndoto zetu sisi tuuane. Amen.
Amen. Mungu aturumie.
Tuuane, tupane masumu, tukambane mpaka tomona konda kabisa ishili mbele. Longa baji obota longi aikashi lolwala ukimwi la mwana huyu. Tanakonda kondongana. Hawezi kupungua kwa bure. Labda naumwa magonjwa ya siri siri. Tate likamba mtana konda.
Atuhurumie.
Huruma. Huruma.
Hivyo ndivyo vyetu tu, hivyo ndivyo vyetu. Msinione mimi ninavaa kanzu hapa, msione mwingine anavaa kanzu hapa, lakini ana chuki ya zamani sana ndani ya moyo wake, chuki ya tangu Kongo hataki kuitoa. Ule fulani alifanyaga hivi, ya vitu vyenye ruhusu tungai tunavisafirisha huku. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma. Huruma.
Nani atakayesimama? Atakayesimama kulitengeneza kanisa, atakayesababisha kanisa mujae upendo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Amen, amen.
Amen.
Nani atakayesimama asababishe waombaji wote Marekani wapendane? Tupendane, tuwe na upendo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amena.
Upendo umepoa, upendo umepungua, amechangia.
Amen. Amen.
Mungu iko anatafuta mtu. Watoto tunaowazaa ni lazima tuwaambie kwamba Mungu iko anatafuta mtu. Mtoto wangu acha kujichanganya. Lakini leo utaenda kuona watoto wa wachungaji ndo baba hawashikiki. Si ni kweli jamani?
Ndiyo.
Watoto wa mama wa vyumba ndo bala, hawashikiki, hawataki kutusikia, hawataki kuelewa, hawajipi hata muda wa kuja kusikiliza neno la Mungu. Bado tuko na muda wa kuwaambia mtoto wa Mungu yuko na kutafuta. Yawezekana wewe ndio utakuja kuwa mwalimu wa kanisa, wakuja kuliongoza kanisa, wakuja kusimamisha kanisa, wakulifanya kanisa liwe na ushirika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena baba.
Mimi naweza nikahubiri hapa ushirika, watatu na ushirika, watatu na ushirika, binishipate mwaliko wangu kuia aliko shishi yeo. Hivi alipo makanisa.
Ndiko.
Vipo. Amen.
Amen.
Vipo. Vipo. Hii kwa inaalikwa unakuja kuambia mchungaji tuna mwaliko unatenda bila watu. Ah bo mtangu kwanza hapo. Na siku ya Jumapili juzi alituhubiri tuwe na ushirika. Alituhubiri tuwe na upendo, lakini tena yeye ndio anatugandamiza tusitoke tena. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Nani atakayesimama? Nimeanza nyuma, niombe niende haraka. Mtu mmoja nisomee Isaya sura ya 5 mstari wa kwanza aishie kwa 7.
Isaya sura ya 5.
Ndio.
Sura ya 5 mstari wa kwanza.
Ndio.
Nasoma: na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mzabibu.
Ndio. Katika habari za shamba la mzabibu.
Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mzabibu
Tusikilize hichi kitabu hiki.
kilimani penye kuzaa sana,
Alikuwa na shamba la mzabibu mpenzi wake. Ndio, inaweza endelea.
akafanya handaki kulizunguka pande zote,
Akafanya handaki kulizunguka,
akatoa mawe yake,
akatoa mawe,
akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri.
Huyu ni mkulima huyu. Akapanda ndani ya ile shamba mzabibu ulio mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akapanda ndani ya ile shamba mzabibu ulio mzuri. Sisi tunapandwa ndani ya kanisa kwa sababu tuko mizabibu mizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Mungu anatarajia ya kwamba jinsi ametuweka ndani ya kanisa, jinsi ametuweka ndani ya shamba, ulimwengu nao pia ni shamba, si ndio jamani?
Ndiyo.
Ni shamba. Anategemea ya kwamba Huenda wewe unaweza ukafanya kitu ndani ya kanisa, kwa sababu umepandwa ndani ya kanisa, uwe zabibu mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe uko zabibu mzuri, umepandwa ndani ya kanisa. Lakini sasa tusikie sasa anasemaje. Lakini sasa
Akajenga mnara katikati yake,
akajenga mnara,
akachimba shinikizo ndani yake,
ndiyo,
akatumaini ya kuwa kutazaa zabibu,
akatumaini ya kwamba ule mzabibu ambao ameupanda ndani ya shamba utazaa nini?
Zabibu,
Utazaa zabibu mwingine,
nao ukazaa zabibu mwitu.
nao ukazaa zabibu mwitu. Abachangi.
Amen.
Ndio. Ndio mwisho.
Hapana.
Ndio.
Na sasa, enyi wenyeji wa Yerusalemu,
Enyi wenyeji wa Yerusalemu,
nanyi watu wa Yuda, amueni na wasihi kati ya mimi na shamba langu la mzabibu.
ndiyo, muamue sasa. Ninawasihi ninyi waombaji, ninyi na Mungu wa mbinguni,
Je, ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani ya shamba langu la mzabibu
ni kazi gani ambayo iliweza kutendeka ndani ya shamba la mizabibu nisiyoitenda?
nisiyoitenda? Basi nilipotumaini ya kuwa litazaa zabibu,
Nilipotumaini ya kwamba lile shamba litazaa zabibu,
mbona lilizaa zabibu mwitu?
mbona lilizaa zabibu mwitu?
Haya basi, sasa nitawaambieni nitakalolitenda shamba langu la mzabibu.
Niso babwela benishi ete ekyo ndaro. Amen.
Amen.
Kwa sababu ilizaa zabibu hebu Mungu. Kwa sababu lilizaa zabibu mwitu.
Mwitu.
Aso tobora vyaso ete. Tusikie sasa.
Nitaondoa kitalu chake nalo litaliwa.
Ataondoa kitalu nalo litaliwa,
Nitabomoa ukuta wake nalo utakanyagwa.
atabomoa ukuta nalo litakanyagwa.
Nami nitaliharibu wala halitapogolewa wala kulimwa,
Mungu ataliharibu lile shamba, halitalimwa,
bali litamea mbingiri na miiba.
lakini litamea miiba na mambigiri huko.
Nami nitayaamuru mawingu yasinyeshe mvua juu yake.
Jamaa, hii imekuwa laana hii.
Ndiyo.
Na yeye ataamuru mawingu isinyeshe mvua juu ya ile shamba. Vipi tutapata chakula hapa?
Hapana.
Hakuna. Mwisho.
Kwa maana shamba la mizabibu la Bwana wa majeshi ndilo nyumba ya Israeli,
Kwa sababu shamba la mizabibu ya Bwana ndilo nyumba la Israeli.
na watu wa Yuda ni mche wake wa kupendeza.
Ndiyo.
Atatumaini kuona hukumu ya haki, na kumbe aliona dhuluma. Alitumaini kuona haki, na kumbe alisikia kilio.
Saba mwisho. Ndiyo.
Amena.
Amina. Siku
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Shamba la mizabibu. Shamba la mizabibu. Hapa kuna maneno mazuri.
Na mazuri yako.
Mwingine anasema ndio, mwingine anasema hapana.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mazuri yapo.
Sijui tunaweza tukaulizana ndani ya hichi kitabu yapi mazuri ambayo yapo, au tuulizane ni yapi mabaya au mazito ambayo yapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila mimi ninaona kama haya maneno yako mazito. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Yako mazito kwa sababu ameweka mfanyakazi ndani ya shamba, akampatia mbegu apande. Tufanye sijui niseme karanga, za mahindi, chochote tu. Awe changi.
Amen.
Anaenda kupanda, mwenye shamba anaanza panda, Akili yake ndio chose twalunda, eh?
Mm.
Chose twalunda. Inalunda hata bibarua bya matuta bi. Ule wetoka mbiro. Sasa ola olomukabele chaka falanga olimine weka. Samani kwa wale ambao hawajanipata kwa Kibembe. Wale ambao yule mwenye shamba ambaye anakupatia pesa umlimie, wanaita tu heka mkiswahili. Si ndio jamani?
Ndiyo.
Mlimie heka. Anatarajia ya kwamba ila kimoja ambayo nimeipanda wanilimie hii heka. Mawazo yake yeye anafikiria kwamba akipanda bashikatenda etere miranda
Eh.
Matembele.
matembele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akipanda mirando atapata viazi vingi, na akija kuuzisha zile pesa ambazo alizipana kwa kulima ile shamba, kwanza zitarudia, lakini pili atapata faida, si ndio jamani?
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata walimaji wa mpunga hivi ndio gisi wanafanyaka. Ataweka walimaji, ataweka watakaopalilia, ataweka hata wale wakwenda wanapanda panda mpunga, kwa sababu ni kazi sana. Wengine wanachukua wafanyakazi walinde sasa ule mpunga, ili wao wanafukuza nini? Wao wanafukuza bundege. Wakati bunakuja kushambulia, yule mtu anakuwa iko pale anafukuza bundege. Ashabe minga bola bundege kwa shikolo. Si ndio hivi jamani?
Mm. Ndiyo.
Kwa nini anafanya haya yote? Kwa sababu shamba lake lifanikiwe, apate mazao mazuri. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Apate mazao mazuri. Sasa huyu mwenye shamba yeye alitegemea kwamba akifanya hivi atakuja kupata mzabibu mzuri, au pata vikonje vya ngini, atakuja kupata karanga nzuri au mahindi mazuri. Lakini cha ajabu ashitopata visebe
Vyako.
vya mwema. Amen.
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 Akaja kupata sijui karanga, sijui visebe ni nini Kiswahili sasa. Akaja kupata vitu ambavyo vimeharibika.
Imeharibika.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Yeye alitegemea ya kwamba atapata viazi vizuri, akaja kupata viazi vya kuoza. Toyokolela au vikiombo vya bola.
Bob.
Hapana.
Hapana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sasa swali linakuja kwetu, yule mwenye shamba yule atamfanyaje yule mkulima, yule ambaye alienda kupanda atamfanyaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Ili ndilo unatakiwa ujiulize, wewe utafanywaje? Wewe ambaye uko unanitazama na mimi ninayewatazama, utafanyaje? Kwa sababu ikiwa Mungu amekuweka katika tumbo la mama yako na ukazaliwa, Mungu iko na shabaha, Mungu iko na lengo. Umekomaa, umeanza kuzaa wengine, umeanza kuona wajukuu, bado Mungu iko na lengo na wewe ndani ya kanisa. Amena.
Amen.
Mungu anatazamia ya kwamba ndani yako wewe utazaa mzabibu mzuri. Lakini mbona tunazaa zabibu mwitu? Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Fitina, mlobonga mkanisa, waimbaji kwa waimbaji hawaelewani. Wengine utakutana wako wanatumiana na mameseji ya ajabu ya kutukanana mumasimu zao. Ni waimbaji ha? Bwana Yesu aturumie.
Huruma Baba.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mungu iko anatazamia ya kwamba ndani yako mtatoka zabibu mzuri. Ndani yako mnaweza mkatoka maneno mazuri. Ndani yako unaweza ukawabariki watu wengine, lakini maneno yako yamekuwa ya laana kwa watu wengine. Maneno yako yamekuwa ya kurudisha wengine nyuma. Bwana Yesu atusamehe sana.
Huruma.
Mpaka wengine wanashindwa kuja kanisani, wengine wanashindwa kutembeleana kwa sababu ya maneno ambayo tuko tunayatoa sisi wa Kristo.
Walimu wa makanisa, sisi wachungaji, sisi wainjilisti, sisi waombaji wa makanzu na wa makanzu mashi wako lulu. Bwana Yesu aturumie.
Huruma, huruma.
Ni mimi tu hapa, eh? Ni mimi tu, siwezi kwenda kwa huyu. Hata huyu akiniandalia chakula mlambo wale au kanone shafu. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Iko na kaoga kukula kwa mwenzake.
Ndiyo kabisa.
Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma Baba.
Iko na oga. Ili kanisa la hapa nafikiri hili ni Methodist hili. Si ndio jamani?
Ndiyo.
Methodist haiwezi kashirikiana na zingine kanisa hapa. Huu ni upendo huu?
Hapana.
Huu ni ushirika huu?
Hapana.
Hapana. Mungu yuko anatafuta mtu ni katikati yenu. Haijalishi mchungaji wa hapa, haijalishi mwalimu wa hapa, haijalishi mama wa kanisa wa hapa. Mungu yuko anatafuta ndani yetu sisi wote waombaji. Na mimi niko Methodist. Sisi wote waombaji. Ni nani atakayesimama? Nani atakayesimama? Atakayeiweka kanisa ndani ya ushirika? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Washingelo sepaki atende. Washingelo kadeza atende. Waya yorusa babene. Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Wayo eyomba amavumilia atobe kwase anzi yano mano mashina ungakwa. Bwana Yesu atusamee sana.
Ngene.
Hivi tuko tunatafuta mbingu?
Hapana.
Tuko tunatafuta ni matengano. Ni matengano tu. Na Mungu hawezi akasema ndani yetu. Mungu hawezi akasema ndani yetu.
Sema.
Tusheni kama kabana hey, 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 hey. Tuachime wapendo, tuapige me mame me majiwe mama. Lakini Roho Mtakatifu ametukimbia kwa sababu ya kukosa ushirikiano. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena. Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena. Barikiwe.
Ni nani atasimama ili kutengeneza hivyo? Ni wewe na mimi. Amen.
Amen. Amen.
Ni wewe na mimi ndiye atakayesimama. Simama kwa haki, usimame kwa haki tu. Bakupige mawe, basi kupige mawe, wewe simama kwa haki na Mungu wako, ili kanisa likae imara, ili vyumba vya maombi vikae imara Marekani, kuwe mtu mmoja atakayesimama imara katika haki. Tupigie Yesu makofi.
Anastahili. Amen, amen, amen.
Awe changi.
Amena.
Watikisa hao wadada wako kumaona. Ni yana. Yesu uko nasinzia, nitakusimamisha tu na kuuliza kaswali hapo. Sasa mimi napendaga na waimbaji, ukikosa jiwe basi Mungu abakosea au. Wala tochibwa wala tuchwa swali ona ochu. Amen, amen.
Amen.
Nani atakayesimama ili kurekebisha madhaifu tulio nayo? Ni mtu gani? Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Davidi, uko unanisikia? Ni nani atakayesimama? Muwaimbaji humu atakayesimama kutengeneza kwaya isimame. Yule mama abarikiwe sana. Watoto wake wote wako wanaimba. Mungu ambariki sana. Amen.
Amen.
Mama ubarikiwe sana.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Nani atakayesimama kutengeneza? Hivi hata familia zetu zinatushinda kutengeneza. Hata watoto ambao tunawazaa wanaanza kutushinda sisi kuwatengeneza waishi katika Kristo. Vijana wetu wengine wanakuwa ni walevi huko na huku masuti tunavalia, tunakuja kusimama kwa altari na mtoto wangu ananishinda. Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwenye mkesha nilisikia Wakati niligusia kusema eti mabinti zetu wengi simu iko na walalisha mpaka saa 9. Niliona watu wengine wote wakasema hivi hivyo kabisa. Amen, amen.
Amen.
Yaani hata kama mzazi anaweza akasimama kukitanda aje akwambie, oh, mwana kashilala saa chaya. Yaani anadanganya kujifunika kashuka. Mzazi akienda tena anafanya nini?
Anafunua.
Anafunua tena shuka, anaendelea kuchati, anaendelea kuona picha za ngono, anaendelea kuona vitu ambavyo havistahili mtumishi kuona.
Mungu aturumie Baba.
Bwana Yesu atusamehe.
Huruma, huruma.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mosi wa iwa mawhatsapp vile. Unasikia watu wanasema pino oshiri wabo ucho watu bali muibana ma WhatsApp. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wako watu wengine, sijui niseme sana kwa mabinti hapa, angala anachumbiwa hivi, mvulana anampigia simu kwa video, hata kama iko ananawa kudushe kule, yeye anaitika tu. Ni vizuri? Ni makosa, si ndio jamani? Ni makosa. Hata kama umelala, mchumba wako ni mchumba, angali kwao na ungali kwenu. Ungali na uhuru wa kutafuta mwingine. Mwana anaweza kukuambia katango ya video ni omonosolo obitawikira ba. Bwana Yesu atuhurumie.